إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almu'minun, usikum bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, fa inna man ittaqahu waqahu wa man salaka tariqahu najahu. Hunaka fi al-ahkami al-islamiyya wa tashri'atiha, katika ahkamu za Kiislamu na sheria zake hizo ahkam, kuna kitu kinaitwa ahkamu shar'iyya al-khamsa, hukumu za kisheria tano. Hawa hivi vitu vitano kwa lugha nyingine pia vinaitwa maqasidu tashri' al-khamsa, makusudio matano ya kuwekwa sheria ya Uislamu. Miongoni mwa makusudio hayo matano ni hifdhul a'radhi. Hifdhu al-a'radhi, yani ukiangalia sheria ya Uislamu katika muktadha zake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, utakuja kuona kwamba sheria ya Uislamu imekuja kuhifadhi mambo matano. Sheria imekuja kuhifadhi dini, maamrisho yake yote na makatazo yake yote, lengo lake ni kuihami dini. Lakini sheria imekuja kuhami akili ya mwanadamu, maamrisho yake na makatazo yake tunaona yana lengo la kuisalimisha akili ya mwanadamu. Lakini katika jumla ya makusudio maqasidu tashri' ni hifdhu al-amwali, maamrisho na makatazo ya dini ya Uislamu yamekuja kuhifadhi mali za waumini wake. Lakini pia imekuja sheria dini ya Uislamu kuhifadhi al-a'rad, na mwisho kabisa kuhifadhi ad-dima, kuhifadhi damu au kuhifadhi nafsi. Kwa ni hifdhu ad-din, hifdhu al-mal, hifdhu al-a'rad, hifdhu an-nafsi pamoja na hifdhu al-mal. Sheria ya dini imekuja kuhifadhi haya mambo matano. Sasa sisi kwa munasaba wa hadithi yetu ambayo leo itakuwa ndo majlisi yetu ya mwisho, tunamalizia kwenye majlisi hii kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaita al-mubiqat, kwa maana ya al-muhlikat, yenye kumteketeza, kumwangamiza kabisa ambaye amekufa hali ya kuwa kaondoka na madhambi hayo, hakuwahi kutubu kwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani. Kwa katika mambo haya saba yenye kuangamiza, jambo la saba la mwisho ambalo tunamalizana nalo leo, Ni qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwaharibia heshima wanawake almu'minati. Lakini akawasifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kwao qadhfu almuhsanat, wenye kujihifadhi, wapo na salama ya akhlaqi, tabia zao ni njema na miili yao ipo salama, haifanyi uchafu. Alghafilat, wenye kuwa mbali kabisa na uchafu. Wakaharibiwa heshima zao wanawake hawa kwa kutuhumiwa kwamba wamefanya uchafu wa zinaa. Mwenye kusema maneno haya, mwenye kutuhumu tuhuma hii, akaondoka duniani hali ya kuwa hajatubu kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na dhambi hii, huyo atakuwa ameondoka na muhlika minal muhlikat, mubiqa minal mubiqat, angamivu katika maangamivu, angamizi katika maangamizi, ambayo hatasalimika mtu huyu kutokana na angamivu hili. Utakuja kuona aya za Qur'an, maneno ya Allah tabaraka wa taala yalivyokuja kuzungumzia kadhia hii ya alqadhfu. Ayuha almu'minun, yaqulu al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, amenukuliwa al-Imamu Abu Zakaria an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema al-muhsanat al-afaif. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qadhful muhsanat, kuwatuhumu uchafu wa zinaa al-muhsanat, hawa ni al-afaif, wingi wa neno ifa, ni wanawake wastaarabu, wanawake wacha Mungu, wanawake wenye kujichunga. Anil fawahish, kutokana na uchafu wa zinaa. Wama qudhifna bihi, ni wasafi kutokana na tuhuma ambazo wametuhumiwa kwazo. Walqadhfu huwa ramyu, alqadhfu maana yake arramyu bilfahisha, kumtuhumu mtu amefanya uchafu wa zinaa. Liman huwa bari'un minha, kwa mtu ambaye hajafanya uchafu huo, yupo mbali nao. Waqad bayyana Allahu ta'ala uqubata ramyi nisa. Akaendelea kusema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, amebainisha Allah tabaraka wa taala madhambi atakayoyapata yule mtu ambaye kawatuhumu wanawake al-afifat al-ba'idat anil fahisha, wanawake wasafi walio mbali na madhambi hayo ya uchafu wa zinaa. Biqaulihi ta'ala, akasema Allah mtukufu, walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanawatuhumu uchafu wa zinaa wanawake wema, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, alafu hawakuleta mashahidi wanne walioshuhudia kidole kikiveshwa katika pete. Sio kuleta picha ya video wala sio kuleta picha za kawaida kwamba mnaona ushahidi huu, wala sio kwenda kukusanya watu kuwapeleka eneo la tukio kwamba shuhudilieni. Watu ambao wamekwenda wenyewe wameona tukio lile, wawepo wanne wenye sifa za kuweza kubeba ushahidi, jambo ambalo halikuwahi kutokea hata katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yale yote ambayo mnayaona yalifanyika katika hadi za uzinifu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalithibiti kwa njia ya pili. Njia ya pili ya uthibitisho wa uzinifu wa mtu ni mwenyewe mzinifu kwenda kukiri mbele ya kadhi kwamba mimi nimezini, kama alivyokuwa Maiz al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, zanaitu fatahhirni, ewe mjumbe wa Allah, nimezini, ninakuomba unitaharishe kwa kunifanyia hadi kutokana na dhambi hii ya uzinifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuridhika na ile shahada moja aliyotoa, akageuka upande wa pili, yule bwana akamfata upande ule wa pili akamwambia tena, zanaitu fatahhirni, nimezini, ewe mjumbe wa Allah nitaharishe. Akamtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, abika jununu, wewe una uenda wazimu, una matatizo ya akili, wewe unajua muadda wa hayo madai yako ambao unasema mwisho wake utakuwa nini?
Wewe ni muhsan, upo ndani ya ndoa, umehifadhika, mwisho wake ni kukupiga mawe mpaka ufe. Akaja tena kumwambia Mtume, nimezini, nitaharishe mara 4. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakinai na shahada ile, akawaambia maswahaba wake wamkamate wampeleke katika sehemu ya kumfanyia hadi, akafanyiwa hadi. Kwa hiyo ahkamu za uzinifu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikuthibiti kwa njia hii ya kwanza rasmi, kwamba ulete mashahidi wanne ambao watashuhudia kwamba wameona kwa macho yao mchezo ukifanyika. Haikupatikana shahada hii katika maisha yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka duniani. Ikhwani fil iman, Allah anasema walladhina yarmuna almuhsanat walam yakun lahum arba'atu shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika inda Allahi humul fasiqun. Dunia yetu ambayo tunaishi nayo ina mafasiki wengi ambao hawatakiwi kukubaliwa ushahidi wao katika mahakama za kisheria kwa sababu ya makosa haya ambayo yameenea sana, yamezoeleka sana, yanaonekanwa ni makosa ya kawaida sana. Mmekaa na mtu mnazungumza, asema we mwanaharamu, we mwanaharamu ni kadhfu. Hii maudhui tunayozungumza hapa, miongoni mwa matamko yake ni kumwambia mtu we mwanaharamu. Lau kama anaamua kuchukua neno lako hili kulipeleka katika vyombo vya sheria ya Kiislamu, huyu bwana kaniambia mimi ni mwanaharamu, maana yake amemtuhumu mama yangu mzazi kwamba alifanya uzinifu, mimi ndo nikapatikana. Kwa maneno haya huyu bwana akithibitisha kadhi matamko haya kutoka kwake kwamba ni kweli amekusudia na huyu ni kweli mwanaharamu kwake yeye, anatakiwa alete mashahidi wanne wa kushuhudia kwamba mamake huyu alifanya uchafu wa zinaa, wa ila inasimama hii hukumu, fajliduhum 80 jalda, watandikeni mijeledi 80. Wala takbalu lahum shahadatan abadan, na baada ya mijeledi hiyo 80 haitakiwi kukubali ushahidi wao. Panapohitajika ushahidi, akawa shahidi huyu kaletwa yeye kuwa ndio shahidi mahakamani, tunaambia tafuta shahidi mwingine, huyu hafai kwa sababu amepigwa bani kwamba hafai kuwa shahidi katika mahakama ya Kiislamu kwa sababu ya kuwa kwake. Allah anasema faulaika humul fasiqun, faulaika inda Allahi humul fasiqun, hawa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mafasik. Ikhwani fil iman, ukiziangalia kwa uzuri ayatul qur'aniyya allati jaat hikayat an hadhihi aljarima alhiya alqadhf, ukiangalia aya za Qur'an ambazo zimekuja kuelezea hii jarima ya kufanya qadhf, kwanza kabisa aya ya kwanza Allah tabaraka wa taala sarraha bi annaha min jumlati la'na, jarima hii ya kutuhumu watu uchafu wa zinaa hali ya kuwa huna ushahidi wa hayo ni miongoni mwa sababu za kulaaniwa mwenye kufanya qadhf. Qur'an imekuja kuweka wazi. Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nur aya ya 23 anasema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, innal ladhina, hakika ya wale ambao yarmun, wanawatuhumu, almuhsanat, wanawake wenye kujihifadhi, alghafilat, wanawake wenye kuwa mbali na machafu ya zinaa, almu'minat, wanawake wema katika imani zao, lu'inu fi dunya wal akhirah. Hawa watu wenye kuleta tuhuma hizo kwa wanawake wenye wasfu huo, hawa ni mal'unina, wamelaaniwa duniani na akhirah. Akasema Allah tabaraka wa taala, walahum adhabun adhimun, wao watapata adhabu kubwa sana siku ya Kiyama. Ama hapa duniani wao ni mal'unin, na katika akhira wao ni mal'unin. Alafu inawasubiria adhabu ambayo ameisifia Allah tabaraka wa taala, walahum adhabun adhimun, watakuwa na adhabu kubwa mno siku ya Kiyama kwa kosa hili ambalo Allah tabaraka wa taala amelitaja ndani ya Qur'an. Anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mlipokuwa mnaambiana kwa ndimi zenu na mkawa mnasema kwa midomo yenu kitu ambacho hamna ushahidi nacho. Watahsabunahu hayyinan, alafu nyinyi mnaona jambo dogo sana, mnaona jambo la kawaida sana. Wa huwa inda Allahi adhim, hili jambo mbele ya Allah tabaraka wa taala ni jambo zito, ni jambo kubwa. Na ndio maana akalitamkia kosa hili kuwa ni laana. Allah tamki laana isipokuwa kwenye dhambi kubwa mno. Kaifa la wa anta tufsidu sum'ata almuslim, itakuwaje sio dhambi kubwa hali ya kuwa wewe unachafua heshima ya Muislamu? Unajua maisha ambayo tunaishi nayo sasa hivi ni maisha ya kuindana, ni maisha ya kutafutana, ni maisha ya kwamba umdondoshe mwenzako wewe upande. Sasa wewe fanya upuzi wako, lakini usithubutu kutumia njia hii ya kufanya kadhfu. Si unataka kumdondosha mwenzako wewe juu, unamfanya kazi mwenzako unataka yeye aonekane hana maana, wewe aonekane una maana. Fanya utakachokifanya, utahesabiwa kwako, lakini usithubutu kumtuhumu mwenzako kwamba huyu anatembea na wafanyakazi fulani. Huna ushahidi wa sheria, hiyo ni kadhfu. Unakwenda kwa mabosi, unataka kumdondosha mwenzako ili upande juu, ukatafuta la kusema, ukatafuta la kumdondoshea, ukaona ni mtuhumu kwamba huyu anaharibu wafanyakazi, anatembea na wafanyakazi wa kike. Usithubutu kusema hilo. Hili jambo lina laana ya Allah tabaraka wa taala ndani yake. Ikhwani fil iman, ukiziangalia pia ayatul Qur'aniyya, aya za Qur'an zimetamka pia kadhia hii ya kadhfu ni sababu ya kufanyiwa hadi ya kisheria. Naam, mtu ambaye amefanya kadhfu, amemtuhumu mtu kwa kumharibia heshima yake kwamba huyu ni mzinifu, alafu hakuleta mashahidi wa kisheria wanne, huyo anatakiwa afanyie hadi, afanyiwe hadi ya kisheria. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah mtukufu katika Suratu Nur anasema, walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanatuhumu wanawake wema kuwa wao ni wachafu wa matendo, thumma lam yatu biarbaati shuhada, alafu hawakuleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, watandikeni mijeledi 80, wala takbalu lahum shahadatan abada, na wala msikubali kutoka kwao ushahidi milele. Waulaika humul fasiqun, hawa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mafasik, wamechupa mipaka, ni wajeuri, hawana adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid, aya hii imebainisha kwamba wale ambao wanaleta tuhuma kama hizi alafu hawana mashahidi wa kuwatoa katika dhima hii, basi wanatakiwa watandikwe mijaladi 80. Hii inaitwa haddu al-qadhfi. Haddu al-qadhfi ni hadi ya mtu aliyefanya kadhfu ya kuwatuhumu watu kuwa wao wamefanya uchafu wa zinaa hali ya kuwa hawana ushahidi. Katika Suratu Nuru hiyo hiyo, hii ni aya ya 4 mpaka aya ya 5. Kwenye aya ya 6 mpaka aya ya 7 Allah amefanya tasrih ya laana kwamba hawa watu, yani sio laana kwa maana wamelaaniwa, kama unayemtuhumu ni mke wako au mke akamtuhumu mume wake, wa hawa watu wanatakiwa wafanyiwe liani, wafanyiwe liani, viapo. Umeleta tuhuma kwamba mke wako kafanya uchafu wa zinaa na huna ushahidi, futa tuhuma hiyo, tukutandike bakora 80 hadi ya kadhf, na utaki unang'ang'ania msimamo wako, basi tunatakiwa tukuweke kwenye hadhara ufanye liani na mkeo. Na upande wa pili hivyo hivyo, yani yawezekana mume amechoka kuishi na mke, na yawezekana mke amechoka kuishi na mume. Maneno ambayo yatakubalika kwa wepesi kwenye jamii katika tuhuma na madai ya kudai kwamba wewe hutaki tena kuishi na mume ni kumchafua mume au kumchafua mke. Sasa wewe chunga, usiingize tuhuma za mwenza wako, mumeo au mkeo, kwamba amefanya uchafu wa zinaa hali ya kuwa huna ushahidi wa sheria. Tutakuweka katika hadhara kwa ajili ya kufanyiana liani na mwenza wako. Yathibiti madai yako kwa kiapo ambacho kitafanyika, na baada hapo tunawatenganisha.
Nyinyi hamna hadhi ya kukaa pamoja, kwa sababu mpaka umefikia kumuona mwenzako ni mchafu kwa kiasi hicho na kumtangaza, maanake humtaki tena. Na angalia jarima hii ilivyoenea katika mujitamaa wetu. Mwanamke ana yake, na hakika ana yake, ana majanga yake. Sasa anataka kuhalalisha yale yake, anakwenda kwa shekhe au kwa kadhi, anaambia mimi sitaki tena ndoa, siwezi kuishi na mtu mzinifu. Unasemaje binti? Siwezi kuishi na mtu mzinifu. Yaani ina maana kwamba wewe mume wako ni mzinifu? Anasema ndiyo, mume wangu ni mzinifu. Sawa? Anatengeneza matukio ya kuhalalisha tuhuma hizo. Na upande wa pili pia kwamba mke huyu mimi simtaki, huyu mwanamke si mwanamke muumini, ni mchafu, anafanya uchafu wa zinaa. Haya yote ayuha almu'minun, mnatakiwa muwe mna ushahidi nayo wa kisheria, wa ila tutakufanyieni hadi. Na kama hamtaki mkafanya tathmini ya msimamo wenu huo katika tuhuma hizo, basi mjue tunaoingiza katika majlisi ya li'an. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah mtukufu anasema, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu wenza wao, mke kumtuhumu mume wake na mume kumtuhumu mke wake, walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, na wala wao hawakuwa na ushahidi wala hawakuwa na mashahidi wa kuthibitisha tuhuma hizo isipokuwa nafsi zao tu. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, basi na alete shahada mmoja wao mara nne ya kiapo cha kusema wallahi wa billahi wa tallahi, huyu amezidi. Mara ngapi? Mara nne. Walkhamisa, na atamke tamko hili mara ya tano. Allah akasema shahadatin billahi innahu lamina sadiqin, kwamba yeye huyu mwanamume kwenye madai yake hayo ni mkweli. Walkhamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin, na atamke tamko hili mara ya tano kwamba laana ya Allah iwe juu yangu ikiwa kama mimi ni muongo. Allah akasema wayadra'u anha aladhab, ataondoshwa, ataepushwa mwanamke aliyetuhumiwa tuhuma hii adhabu ya kufanyiwa kadhfu, adhabu ya kufanyiwa hadi ya mzinifu, an tashhada bi arba'i shahadatin billah, alete naye shahada nne kama hizi, innahu min alkadhibin, kwamba huyu mwanamume kwenye madai haya ni muongo. Wallahi wa billahi wa tallahi, huyu ni muongo. Wallahi wa billahi wa tallahi, huyu ni muongo, mara nne. Walkhamisa, na alete maneno haya mara ya tano, anna ghadhab Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Allah ziwe juu yake, in kana min as-sadiqin, ikiwa kama mwanamume huyu kwenye tuhuma zake ni mkweli, basi mimi niwe nimeghadhibikiwa na Allah. Aseme hivyo mwanamke huyu. Na baada ya hapo tunawatenganisha, hawafai tena kuishi kama mke na mume, hawatakiwi kuona tena, hawa hawana hadhi kwa mujibu wa sheria dini ya Kiislamu kukaa pamoja, kwa sababu wataleta majanga. Ikhwani fil iman, tumesema katika maqasidu tashrii au maqasidu tashrii, malengo ya kuleta sheria ya Uislamu ni pamoja na kuhifadhi al-a'raf, kuhifadhi heshima. Hii ni katika moja ya malengo ya dini ya Uislamu. Haya mambo yenu mnayoendelea nayo Waislamu, kutuhumiana, hii si katika muradi wa dini ya Kiislamu. Angalia masahaba walipokuwa wanachunga kwa mtu ambaye hana dosari katika mwenendo wake. Wametokea baadhi ya watu wanaanza kumrushia maneno. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu makini sana. Umakini huo kwetu sisi hatuna. Hata kama mtu atakuwa shehe wako, mwalimu wako, maal asaf, umekaa chini yake unasoma zaidi ya miaka 5, 6, 7, eti anatokea mtu anakuvuta, anakuuma sikio, anakwambia yule shehe wako bwana ana kadha wa kadha wa kadha. Wewe mwanafunzi wa shehe ndio unaanza kulibeba hilo bango kwamba mimi siendi tena darasani. Kulikoni? Shehe sio mwadilifu. Basi akhi, kwa maneno mepesi mepesi tu kama haya, basi shekhe amekuwa sio mwadilifu. Ana kasoro gani? Kaniambia mtu fulani, huyo shekhe sio mwadilifu, anakula mali za
Markaz, shekhe sio mwadilifu, ana tuhuma za uzinifu. Basi umekuwa mwepesi kiasi hicho ya akhi, barakallahu fika, umekuwa mwepesi kiasi hicho ya akhi. Basi hukuwa wewe ndio kumtetea shekhe, kwa sababu wewe shekhe umekaa naye, wewe shekhe upo naye. Iweje mtu mwingine akwambie malalamiko na tuhuma za shekhe wakati wewe ndio ambao upo unamulazama zaidi na shekhe? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanaambiwa maneno kama haya, walikuwa miongoni mwa ibara walizokuwa wanasema, wanaambia mtu mtuhumuji, kadhabta walakinaka munafiqun la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umesema uongo, wewe ni mnafiki, mimi nakwenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yenu. Lakini kulikuwa kuna wakati masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim wanasema kumwambia ma alimna alaihi illa khaira, sisi hatujui kwa mtu huyo isipokuwa kheri. Angalia maneno ambayo amenukuu Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an, yanasomwa mpaka leo, na nyinyi mtakuja kubainikiwa na nukuu yangu hii leo. Haya maneno yalikuwa ya binadamu, watu wawili, mke na mume. Mmoja anaitwa Abu Ayyub al-Ansari na mwingine anaitwa Ummu Ayyub al-Ansariya, mke na mume. Yalipokuja maneno ya tuhuma kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba yeye kafanya uchafu wa zinaa, na yule sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuokota alipokuwa Aisha ameachwa na msafara akajilaza chini, maneno yale yalipokuja kwa Abu Ayyub al-Ansari na Ummu Ayyub al-Ansariya, unajua walisemaje? Aya ndani ya sura An-Nur naisoma kila siku kwa wale wasomaji wa Qur'an. Abu Ayyub al-Ansari na Ummu Ayyub al-Ansariya radhiyallahu anhuma wakasema, ma yakunu lana an natakallama bihadha, hadha buhtanun adhim, haipasi kwetu si tuzungumze hili, huu ni uzushi wa wazi. Allah akanukuu yale maneno akaweka ndani ya Qur'ani, ni aya ambayo tunaisoma mpaka leo. Yale maneno amesema na Abu Ayyub na Ummu Ayyub al-Ansari, ma yakunu lana an natakallama bihadha, haipasi kwetu si kuzungumza maneno haya. Subhanak, umetakasika Allah, hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi wa wazi kabisa. Ummul Mu'minin afanya uchafu kweli, halafu mtu wenyewe anayetuhumiwa naye ni sahaba wa Mtume Muhammad, tena ni mwaminifu. Si hatujui kwa huyu sahaba isipokuwa kheri tu. Tuelewana vizuri? Lakini sisi ni majalala wa takataka, na naomba niseme lugha hii japokuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa lengo la ufikishaji, sisi tumejiweka nafasi ya kuwa ni nani? Majalala ya taka. Unajua jalala la taka kazi yake ni kupokea uchafu. Jalala la taka nafasi yake, kazi yake ni kupokea uchafu. Sisi tumekuwa na nafasi hiyo, tumejiweka nafasi hiyo. Yaani watu wana uchafu wao kwa wanachukua hapa wanakuja kutupia kwako na unapokea. Ukiwa na tabia hii ya kupenda waumini watuhumiwe tuhuma mbaya mbaya kama hizi, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lu'inu fi dunya wal akhirah, wale ambao wanapenda uenewe uchafu kwa waumini hawa ni mal'unina, wanalaaniwa duniani na akhira. Sasa wewe unapenda waumini watuhumiwe, waumini wao ni watu wachafu. Afanajalu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Kwa hiyo kajiweka nafasi ya kuwa ni jalala la taka, watu wana uchafu wao wanakuja kutupia kwako, na uchafu ule ukitupia kwako unamea, unakuwa, unastawi, kwa sababu wewe ni jalala la taka. Ikhwani fil iman, haipasi kwa muumini, kwa mtu ambaye unamwamini kwa dhahiri ya dini yake, ukubali tuhuma nyepesi nyepesi juu yake, usiwe hivyo. Angalia wakina Mistah ibn Athath, wakina Hassan ibn Thabit, mtu mtukufu sana huyu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Hamnatu bintu Jahshi. Hawa wote waliingia kwenye tuhuma za Ummul Mu'minin Aisha pamoja na fadhila walizokuwa nazo, lakini wakajikuta wameingia kwenye mkenge wa mnafiki, rasul munafiqina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, aliposema kuhusiana na Ummul Mu'minin Aisha alipokuwa anaingia katika mji wa Madina, kaambatana na yule sahaba, akaongea maneno yenye ihtimali, ma salimat bihi wa masalima biha, huyu mwanamume akusalimika na huyu mwanamke, qad bata maaha Hivi usiku mzima alikuwa naye pamoja? Masalimati bihi wa masalima biha. Wakaingia kwenye mtihani huu masahaba watukufu Mistah ibn Athath pamoja na Hamnatu bintu Jahsh mke wa Mus'ab ibn Umair, pamoja na Hassan ibn Thabit. Hawa walifanyiwa hadi ya kadhfu kwenye tukio la Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, walitandikwa bakora 80 kwa sababu walikubali ule uzushi, na Allah akaleta utakasifu kutoka juu ya mbingu ya saba, akamtuma Jibril alayhi salam, jaa bil ayati tutla, alizileta aya ambazo zinasomwa kwenye Qur'ani mpaka leo za kumtakasa mtuhumiwa mkubwa wa uchafu wa zinaa ambaye alikuwa ni nani? Mama waumini. Allah akashusha baraa yake kumtakasa mama huyu kwamba hahusiki na tuhuma hizo. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naendelea kuwahusieni waumini kumcha Allah na tuchunge haki za watu katika maneno na katika matendo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wadaa, khutba ya kuaga, alizungumza katika maneno yake aliyozungumza, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu juu yenu ni haramu. Kama unavyoona kwamba haifai kula mali ya muumini, haifai kumwaga damu ya muumini, basi haifai kuvunja heshima ya muumini. Mnajua madhara ambayo yanapatikana kwa kuvunja heshima ya mtu. Huyu mtu alikuwa anaaminika na jamii, anaaminika na serikali, anaaminika na makampuni, anaaminika na asasi mbalimbali. Yale maneno yako ulipoyatoa, kila mmoja atakayetaka kutaamali na huyu, kikwazo chake kitakuwa ni maneno yako ya tuhuma juu yake. Watakaotaka kumpa ajira, watakaotaka kumpa tenda, watakaotaka kumpa kazi, hawatathubutu kufanya hivyo kwa sababu kuna ushahidi wa kutokuwa mwaminifu mtu huyo. Kwa hiyo wewe unampelekea mtu aondokewe na uaminifu wa jamii nzima kwa sababu ya tuhuma zako. Kwa kulichunga hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun, hivi vitu vitatu kwenu nyinyi ni haramu, na uharamu wake ni mkubwa, sio wa kawaida kawaida. Kahurumati yaumikum hadha, kama vile mnavyoheshimu siku yenu hii katika masiku bora duniani, yaumun nahar, siku ya mwezi 10 katika mwezi wa Dhulhijja, siku bora kuliko siku zote duniani katika mchana wake. Wa fi baladikum hadha, kama mnavyoheshimu mji wenu huu wa Makka, heshimuni kama kwa kiwango hiki hiki heshima zenu baina yenu. Wa fi shahrikum hadha, na katika mwezi wenu huu mnavyoheshimu mwezi wa Muharram kuwa ni katika miezi mitukufu, heshimuni heshima zenu baina yenu kama mnavyoheshimu mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Ikhwani fil iman, nilikuwa na hamu nitoe mfano waqi uliotokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani madhara ya kuwatuhumu watu kufanya uchafu yanapoleta changamoto kwenye mujitama wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi maisha ya dhiki mno alipotuhumiwa mke wake Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na ilifikia wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimtenga mke wake huyu, akaenda zake kuishi kwa baba yake Abu Bakar as-Siddiq. Hivi wewe kama mzazi, na hapa mzazi ni Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa na wakati gani kwamba ametumia uchamungu wake kumuozesha binti yake Mtume, binti yake anatuhumiwa kaenda kumharibia heshima yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba mzazi anakuwa na wakati gani? Ndio maana ikafikia wakati Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akaapia kwamba mimi sitamsaidia tena Mistah, Mistah mimi nampa msaada wangu, ni mtu maskini hajiwezi, mimi namwezesha kwenye maisha, alafu yeye ndo anakuwa mtuhumaji wa binti yangu, simsaidii tena. Allah hakulipenda hilo, akamwambia Abubakari radhiallahu ta'ala anhu na kila mwenye wasu kama huo, wala ya'tali ulil fadli minkum wasi'a an yu'tu uli qurba wal qurba wal masakin wal muhajirin wal masakin. Sawa, wasiapie kiapo cha Allah wale ambao wana uwezo miongoni mwenu, hawatawasaidia ndugu zao wa karibu. Mistah alikuwa ni ndugu wa karibu na Abubakar. Wal muhajirin ambao wana sifa kuwa ni muhajirin, Mistah alikuwa ni muhajirin. Wal masakin ambao ni maskini, Mistah alikuwa ni maskini. Msiapie kutowasaidia watu hawa. Msaada wenu haukuwa kwa ajili ya dhati zao, msaada wenu ulikuwa kwenye hali zao, na hali zao bado zinahitaji msaada. We shakhsia yake na matendo yake mwachie Mola wako, angalia hali yake. Ulipokuwa unamsaidia ulikuwa unataka kumtanzua kwenye hali ya maskini. Umaskini bado yupo nao huyu, msaidie hivi hivi. Abubakari akasema mimi naendelea kumsaidia. Cha Mungu Abubakari ni Siddiq. Ikhwani fil iman, hizi tuhuma zinaharibu sana heshima za watu, lakini muda umekwenda sana, tumezidisha sana muda. Mimi natamani kama Allah atatuwafikisha tuziangalie japo aya, maanake imekuja hadithi kamili katika Sahih Muslim imeelezea tukio zima la tuhuma ya Ummul Mu'minin Aisha, namna gani alituhumiwa. Lakini zimekuja aya katika suratu An-Nur mpaka aya ya 11 kwenye suratu Nur zinaelezea tukio hili. Sasa kwa munasaba huu, kama Allah tuwafikisha, huenda hutuba ijayo tukazungumzia upande huu, tuhuma alwaqi'a, atuhmatu alwaqi'a fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam lilqadhf, tuhuma iliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kadhia ya qadhfu, namna gani ilileta usumbufu kwenye mujtama wa Kiislamu. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bililmi nafi' wal amal salih. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.